Mandhari nzuri sana, mandhari nzuri sana, view kali, hali ya hewa kama hivi, huwezi kutegemea kama utaona barafu ovyo ovyo Tanzania, lakini kama unavyoona, yani unaweza kuslide kabisa huko. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na ni sehemu ambayo Watanzania wengi zaidi wanatakiwa kuiweka katika sehemu vitu vyao ambavyo wanatakiwa kupanga kuvifanya. Kuna wageni 52,000 kwa mwaka, lakini asilimia kubwa ni watu kutoka nje ya nchi, ambayo sio kitu sahihi sana. Yani kitu kiko kwenu alafu anakuja kukiangalia, yani ni kama unaona kitu kiko sebuleni kwenu alafu watu wengine wanakuja kukishangaa, wewe hujawahi kuona, hujawahi kuexperience hii adventure ambayo watu wanaifungia safari kuifanya. Kwa hiyo nafikiri tupate moto ni kitu ambacho ina challenge za hapa na pale, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa Watanzania wengi zaidi wakifanye.
Labda neno.
Ni bless kwamba mlima uko nchini kwetu. Kwa hivyo ukiulizwa unautumiaje au unauangalia tu ukitoka Moshi kwenda Arusha.
Niko na Miss Tanzania 2019 2020 ambapo yeye pia ni mmoja kati ya watu waliofanikiwa kuenda kileleni kabisa mwa mlima Kilimanjaro, Queen Elizabeth.
Mambo, niko poa.
Uko poa? Tangu upande mlima leo unajisikiaje?
Da, raha sana. Sikwambie mtu fika kileleni. Kwanza sio kila mtu anafika. Kwa hiyo ni bahati kufika.
Nafikiri wewe ni Miss Tanzania wa kwanza kabisa kufika.
Mimi ndo mrembo wa kwanza Tanzania kufika kileleni.
Unajisikiaje kuwa wa kwanza kufika pale?
Vizuri sana. Yaani maneno hayawezi kuhadisia. Niliona ile bango kidogo nilie. Siko kile kilima cha Gilmas kile.
Au kupandishwa?
No, pale nilikuwa bado niko vizuri, bado sijazingua. Kwa nilipanda tu mwenyewe, lakini nilikuwa nakisikia. Acha.
Lakini kwa ufupi labda changamoto ulizokutana nazo kuanzia siku ya kwanza mpaka jana ulivyomaliza ilikuwaje?
Unajua mimi nilichelewa kidogo kuja, nilikuwa busy na organize stuff. Kwa sikupata muda wa ku acclimatize na kutrain kama wenzangu walivyokuwa wamepata. Honestly speaking, nilikuwa na kawasiwasi. Tena nikiona mama mtu ambaye ana mazoezi anashuka, sijui ana kizunguzungu, najua sasa haka kamisi katafika. Ndio, lakini pambana mpaka kimeeleweka.
Kupitia wewe kufika pale umejifunza nini na nini ambacho unawaambia Watanzania?
Kwanza jamani, kama ni mali asili tumejaliwa, it's beautiful. Yaani ile view yote wakati unakuwa unapata tabu sawa, lakini it's worth it all, niseme hivyo.
Kiukweli nilishia Gilmas, lakini namshukuru Mungu maana si watu ndogo. Kutoka Kibo mpaka Gilmas ni mita kama 500, ni mita 5,400.
5,000 na
Kwa hiyo kutoka Gilmas kwenda Uhuru nilibakisha kama mita 500 tusema, kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyokuwa, nikaishia pale. Ila nimejifunza vitu vingi sana, kwa sababu naamini kabisa Desemba nakuja tena kupanda mlima, kwa sababu mlima ili uzoe unatakiwa upande mara kwa mara. Tambua mimi natokea Dar es Salaam, sehemu ambayo yenye joto sana, na kuweza kuhimili vile mpaka kufika pale sio kitu rahisi. Lakini vivyo nimejipongeza kwenye hili, na naamini Desemba nakuja kupanda, na mwakani nikiwa hai nitapanda mlima zaidi ya mara 5 mara 6. Hivyo yani.
Unazungumziaje kuanzia tulipoanza safari mpaka umefika Gilmas ambapo ni kileleni pia?
Kwanza nimejifunza vitu vingi sana. Kiukweli utalii wetu wa ndani nimejifunza vitu vingi sana, nimepata experience ya kutosha. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia tunasema tu kuwa Watanzania tushawishike sana kupendelea kufuatilia utalii wetu wa ndani na kuweza kuangalia mazingira yalivyo. Kwa kweli ni vitu ambavyo sio rahisi kama tunavyodhania, lakini ukiwa na nia unaweza. Yeah.
Mwarabu, umeonekana mpaka jana unapanda, hali ilikuwa si nzuri. Vipi leo hali yako ikoje baada ya kushuka?
Mimi na kiukweli tokea nilipotoka Dar es Salaam mpaka nafika hapa nilikuwa tayari nishapima kila kitu. Yaani mpaka nafika hapa tayari niko na afya ya kutosha, kwa sababu nilipima kila kitu, nilijikuta afya yangu mimi inaniruhusu kwenda kileleni. Ni tatizo tu kidogo tu lililojitokeza kwa sababu na kutokana na hali ya hewa, lakini afya yangu iko imara, na hapo unapoona niko imara kabisa. Sana sana tu mimi ninachosema watu wengi wazingatie hili. Unajua watu wanachoangalia kwa ajili gani Mwarabu mtu wa mazoezi sana, lakini tambua kabisa mlima, yani mlima, kanuni za mlima huwa hazijalishi kwa mtu wa mazoezi au sio mtu wa mazoezi. Kwanza mazoezi kwenye mlima ni 30% tu, lakini uvumilivu ni 70%. Kwa hiyo wengi waliopanda mlima ule ukiangalia sio watu wa mazoezi kivile, lakini wana uvumilivu wa kutosha na wameweza kupanda mlima. Kwa hiyo mlima uangalie mtu wa mazoezi bwana.
Kuna kambi tatu Mandara, lakini kuna Horombo pamoja na Kibo. Ipi Imekuvuja kidogo jasho mpaka likatoka kweli kweli, ukaenyeka kufikia.
Kambi ya kwanza kutoka getini kabisa kuja Mandala ni sehemu ambayo mimi niliweza kupata changamoto kubwa sana, kwa sababu ni sikufuata zile protocol za kuweza kufika pale. Nilifanya mimi kwa kusema na uwezo, lakini nikajikuta nimepata matatizo katikati hapo, misuli ikawa imeshika na nikaweza mpaka kudondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa sio sahihi na watu wengi kuniangalia, mwanangu kadondoka, sisi kweli tunaweza. Kumbe ni kitu tu ambacho kilitokea, mimi mwanadamu kama wanadamu wengine na changamoto kwenye hilo nikalikabili. Kwa hiyo nikaweza kufika Mandala. Kufika Mandala kesho yake tukaamka tukaja hapa Horombo, kuja kulala Horombo hapa, kesho yake tukaenda Kibo. Kwa hizo zote tulikutana na changamoto, maanake mlima, distance za kupanda mlima zina changamoto nyingi sana. Lazima kwanza wakupitishe sehemu ili ukutane na sulba na uweze kupata zile practice za kutosha ndio uweze kwenda kileleni. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo sehemu zote hizo niliziweza, na huko nilipotokea, japokuwa nilikutana na zile changamoto, ningekuwa ni mtu mwingine au ningekuwa sina nia au ningekuwa sina roho nilokuwa nayo, naamini nisingeweza kutoboa hata hapa Horombo wala nisingeweza kufika Kibo. Lakini kutokana na changamoto nilizokutana nazo awali. Kwenye hili mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi Mwarabu siku zote huwaga najiamini kwenye langu ninalolifanya, huwa naamini huwa sishindi. Sijawahi kushindwaga kitu. Huwa nitakutana na changamoto lakini naamini nitakiweza. Ndio jinsi nilivyo.